Haleluya. Leo nasikia moyoni mwangu kuzungumza tena na wewe mpendwa wangu unayenitazama. Kwanza kabisa nakusalimu kwa jina la Bwana. Haleluya. Ninaamini unaendelea vizuri kwa neema ya Mungu. Leo nataka kuzungumza na wewe jambo. Nataka kuzungumza na wewe jambo. Jambo lenyewe ni hili hapa. Nataka nikwambie usikubali mtu yeyote akupunguzie mwendo katika mbio zako. Narudia tena, usikubali mtu yeyote akupunguzie mwendo. Watu wengi walianza na maono makubwa, walianza wakiwa na ndoto kubwa. Vinywa vyao vilijaa maneno makubwa, vilijaa mambo makubwa na ya ajabu. Au ukikutana naye anaongea vitu vikubwa, lakini polepole akaangukia mikononi mwa watu wanaopunguza miendo ya watu. Kuna watu wao kazi yao ni kupunguza miendo ya watu. Nisikilize mpendwa unayenitazama wakati huu. Usikubali mtu yeyote akupunguzie mbio zako kwa jina la Yesu. Hebu nenda kwa mbio zile zile ulizoanza nazo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kumbuka ule upendo wako wa kwanza. Alafu anasema kumbuka upendo wa kwanza. Anaposema kumbuka upendo wa kwanza, maana yake kuna namna ulivyokuwa umeanza. Watu wengi walianza wakiwa na matumaini makubwa ya kufanya utumishi mkubwa. Wengine walianza wakiwa na matumaini makubwa ya kuwa wafanyabiashara wazuri. Wengine walianza wakiwa na matumaini ya kufanya mambo makubwa katika hii dunia, lakini polepole akakutana na wapunguza mwendo. Kwa kadiri alivyoendelea kukutana nao, akajikuta mwisho wa siku amekaa chini. Leo nimekuja kusema na wewe, inuka tena kwa jina la Yesu. Anza kukimbia mbio yaendee maono yako. Anza kukimbia mbio iendee hatima yako. Si wakati tena wa kukaa chini. Inuka, anza kukimbia. Hawa wapunguza miendo hawajaanza leo, walikuwepo tangu nyakati zile za kina Nehemia. Wakati Nehemia ameomba vitendea kazi, ameomba ruhusa ili arudi katika mji wa Yuda na kwenda kujenga mji wa Mungu na kuta za Mungu zilizokuwa zimebomolewa kule Yerusalemu. Biblia inasema alipofika wakati ameanza kuifanya hii kazi, wapunguza mwendo hawajagi unapoanza tu, wanaanza kujitokeza wakati wanapoona unachokifanya kinaanza kuleta matokeo. Kile unachokifanya kinaanza kukubalika. Kile unachokifanya kinaanza kuwa na watu wanaokikubali. Hapo ndipo wapunguza mwendo wanapoinuka. Hapo ndipo shetani huwatia watu wengi nia waje kukupunguzia mwendo. Nisikilize nikwambie, wakati Nehemia anaendelea na hii kazi, Biblia inasema akainuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Tobia pamoja na Sanibalati. Hawa watu wakamwambia Nehemia, hicho chenyewe unachokifanya hata angepanda mbweha angeweza kukiangusha. Yaani ukuta unaojengwa na kina Nehemia kwamba hata mbweha angepita. Yaani sio kwamba gleda ingekuja ingevunja. Anasema hata mbweha akipita kingeweza kuanguka hicho unachokifanya. Hawa walikuwa ni wapunguza mwendo wa Nehemia. Lakini Biblia inasema Nehemia, wakati hawa wanamvunja moyo, wanamdiscourage, yeye akatuma ujumbe kwa mfalme, akasema, ewe mfalme, kazi hii inaendelea kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe usikubali, kama Mungu ameweka ndani yako huduma ya maombi, piga maombi, asikushushe moyo mtu wala asikukalishe chini mtu. Kama wewe ndani yako unasikia kuimba, imba tu. Inawezekana wasikuelewe leo, lakini ipo siku watakuelewa. Hakuna mwimbaji ambaye amefika mahali akafanya vizuri aseme kwamba hakukutana na wavunja mwendo. Inawezekana kuna watu walimwambia sauti yako haipo hata kwenye kiza vinanda, lakini hawakukata tamaa, akaendelea. Mwisho wa siku mambo yakakubali, mwisho wa siku mambo yakakaa sawa sawa. Na mimi nataka nikwambie, usivunjwe moyo na hawa watu ambao wao kila wakati wanakuonyesha wewe huwezi. Unajua kazi ya wapunguza mwendo wa mtu, wao kazi yao ni ipi? Kila wakati wanakuonyesha udhaifu wako, kila wakati wanakuonyesha huwezi, kila wakati wanakuonyesha kuna aina ya watu ambao wanaweza kufanya, lakini sio aina ya watu kama wewe. Hawa kila wakati wanakuambia kuna aina ya watu, yani wanakuonyesha kama vile Mungu ana upendeleo kwamba kuna watu walioandikiwa kufanikiwa Bwana, sio wewe. Kuna watu ambao wanaweza wakafanya mambo makubwa katika hii dunia, sio wewe. Mimi siku ya leo nataka niseme na wewe, kama kuna mtu ameandikiwa kufanya mambo makubwa ni wewe kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ameandikiwa afanye vitu vizuri vya kutolewa mfano ni wewe kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu ameandikiwa Awe yani mfano wa kuigwa na jamii inayomzunguka, si mwingine ni wewe. Kama kuna mtu ameandikiwa utajiri, nataka nikwambie ni wewe. Kama kuna mtu ameandikiwa kufanikiwa, ni wewe. Kama kuna mtu ameandikiwa huduma kubwa, ni wewe. Kama kuna mtu ameandikiwa kuwa mfanyabiashara, ni wewe. Acha kujiona kila wakati huwezi. Mara nyingi tukishakutana na wapunguza miendo, unaanza kusikia yale maneno yanapata nguvu moyoni mwako. Ulianza kwa spidi, unakimbia, unaanza kusema lakini kweli inawezekana mimi siwezi. Hapana, hao ni wapunguza miendo. Kwa kadiri wanavyokuvunja moyo, wewe vaa ujasiri kama Nehemia. Ndivyo kwa kadiri endelea kuongeza spidi ya kufanya kile ambacho unasikia ndani yako. Kwa kadiri wanavyokuonyesha huwezi, ndivyo kadiri waonyeshe unaweza. Mtume Paulo alikuwa anapitia mazingira fulani, akashangaa akili yake mwenyewe inaanza kumwambia huwezi. Inawezekana mazingira yaliyomzunguka yakawa yanamuonyesha Paulo kwamba huwezi, lakini yeye katikati ya yale mazingira akasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na mimi ninakwambia unaweza kufanya kile unachosikia kufanya moyoni mwako kwa jina la Yesu. Sio kwamba kuna watu wameandikiwa, hapana, ni wewe ndio umeandikiwa kufanya hicho na unaweza kufanya kwa jina la Yesu. Shida mara nyingi ni kusikiliza maneno ya wapunguza miendo. Mungu wakati anaumba mbingu na nchi, ukisoma sura ile ya kwanza ya Mwanzo, Biblia inasema kila alichokifanya akasema wow, ni kizuri, kinapendeza. Usikubali mtu akupunguzie mwendo katika kile unachokifanya. Ukikosa wa kukutia moyo, jitie moyo mwenyewe. Haleluya! Yesu akawaambia wanafunzi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Hakusema mtakuja kupewa moyo. Wakati mwingine tumekwama kwa sababu nasubiri watu wakukutia moyo. Ukitaka watu wakutie moyo utakwama na utasubiri sana, lakini wakati mwingine jitie moyo mwenyewe katika lile unalolifanya. Jitie nguvu mwenyewe katika Bwana Mungu wako. Siku moja wataelewa kitu gani ulikuwa unafanya, na wakati huo sasa thamani yako itapanda. Wakati huu inawezekana hawakuelewi, wakati huu inawezekana hawaoni kile unachokifanya, lakini wewe kuto kuona kwao kile unachofanya kusikupunguzie mwendo. Wewe endelea kupiga mbio, wewe endelea kukaza mwendo. Lakini nataka nikwambie, siku moja wakati umefika pale Mungu anataka ufike, thamani yako itazungumza yenyewe, wala hautajizungumzia wewe. Mungu wa mbinguni akubariki na kupenda sana. Jina langu naitwa Leah Amos, mchungaji kiongozi wa kanisa la ABC Mount Zion lililopo Mpiji Magohe, Mbezi, Dar es Salaam. Karibu na Mungu wangu akubariki, akutunze, akulinde. Amen.